Tende kwa taarifa hiyo. Rais William Ruto amepigia debe mswada wa fedha wa saa chache kabla ya mswada huo kujadiliwa bungeni hapo kesho. Amewasihi wabunge kuunga mkono mapendekezo hayo. Hebu na tupate alichokisema.
Wasemavyo kila hatua ni dua. Rais William Ruto hii leo aliongoza viongozi tofauti akiwemo naibu wake Rigathi Gachagua katika hafla ya maombi ya kitaifa ya mwaka huu kwenye hoteli ya Safari Park.
Democracy is a divine political gift which enables us to compete vigorously, as we always do, but also empowers us to reconcile our aspirations and recognize the fundamental unity of our truest aspirations in a single vision for a free, strong, prosperous, united and secure nation.
Maombi haya yalifanyika siku moja kabla ya mswada wa fedha unaopendekezwa na Rais William Ruto kujadiliwa bungeni kwa mara ya pili, Ruto akionekana kupigia debe mswada huo.
We argued on our side that we needed to slow down on borrowing because borrowing could lead us to a different place. But we also had occasion when both formations agreed, like for example, on housing. We all agree that 7 million Kenyans today live in informal settlements, suffer the indignity of living in settlements that do not have adequate water, do not have adequate sanitation. They are our brothers and sisters.
Akionekana kumsuta rais mstaafu Uhuru Kenyatta na kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga, Ruto alisisitiza umuhimu wa uwiano baina ya wanasiasa nchini.
Our last election, the opposition leader became the government candidate. And the sitting president of the government became the opposition candidate. And as things would be, the opposition candidate, who was the then sitting deputy president, won the election. And the sitting president then handed over power to his deputy and went ahead to become the leader of the opposition party.
Naibu Rais Rigathi Gachagua kwa upande wake aliusuta upinzani akidai kuwa licha ya kuwa wapinzani kwenye uchaguzi uliopita, sharti wakubali kuwa Ruto alitwaa urais.
We want to plead and persuade all leaders also to reconcile with the truth. Truth of the matter is that William Ruto is the president of the Republic of Kenya. Let everybody also, as we reconcile with God and with men, start by reconciling with the truth.
Hafla hiyo ilihudhuriwa na viongozi tofauti serikalini akiwemo Musalia Mudavadi, maspika wa mabunge yote mawili Jeffa Kingi na Moses Wetangula, pamoja na wabunge na maseneta, wengi wao wakiwa wa mrengo wa Kenya Kwanza.
Na.